Ukitaka kujua mtu ana Mungu ndani yake, angalia hofu ya Mungu iliyo ndani yake. Sikia nikwambie, Mungu anawapenda watu wanaomcha yeye. Maana ya kumcha Mungu ni nini? Kuwa na hofu ndio maana ya kumcha Mungu, ambapo kwa Kiingereza ni nini? Fear of the Lord. Hallelujah. Na katika maisha yako yote ukimcha Mungu unayo neema. Nitamcha Mungu vipi? Kila ninachokifanya nikifanye kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya mtu. Umekuja kanisani, uje kwa ajili ya Bwana. Jifunze kujitengeneza hivi. Ujisikie ndani hukumu ukichelewa. Ujisikie ndani hukumu usipofika kwenye ibada. Ukiona hujafika kwenye ibada na una amani, huna hofu ya Mungu. You have no fear of Lord. Ukiona ibada inaendelea, wewe uko kwenye mambo yako, hauna hofu ya Mungu. Kwa usije ukasema una hofu ya Mungu ile hali vitu vya kimungu vinakupita na una amani. Ukiona usiku umeshindwa kuamka kuomba, unaumia, ujue una fear of the Lord, una hofu ya Mungu. Ukiona usiku umepitiliza na una amani, ujue hauna hofu ya Mungu. Sema, kati ya kazi ngumu mchungaji alionayo ni kuwaongoza watu wasiokuwa na hofu ya Mungu